Kwa majina naitwa Nuhu Rio. Kwenye Bandarini SACCOS mimi ni mwanachama wa siku nyingi na ni kiongozi wa mjumbe wa bodi na mwenyekiti wa kamati ya mikopo. Kwa niaba ya wanachama wa Bandarini SACCOS, leo tumekuja kutembelea hapa Salvation Army kwa ajili ya kuwapa zawadi katika kusherehesha siku Bandarini SACCOS.
Tumekuja hapa leo katika mwendelezo wa wiki yetu ya Bandarini SACCOS. Kila mwaka tunapokaribia mkutano mkuu tumekuwa na utaratibu wa kuwa na wiki ya Bandarini SACCOS. Wiki ya Bandarini SACCOS tumekuwa tukiitumia kurudisha kwa jamii kama ambavyo msingi wa saba wa ushirika umekuwa ukituhitaji. Msingi wa saba wa ushirika unatuhitaji vyama vyote vya ushirika au wanaushirika kwa ujumla tuwe na utaratibu wa kurudisha kwa jamii, na haswa jamii ambayo haina uwezo, jamii ambayo wana uhitaji. Sisi kama Bandarini SACCOS tumekuwa na utaratibu wa kuwakumbuka haswa watoto wetu ambao wana uhitaji na hawana uwezo.
Katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27 unasema dini iliyo safi ni pamoja na kuwakumbuka watu wenye uhitaji. Sasa mimi kama mwanachama niliposikia viongozi wa Bandarini SACCOS wana ziara ya kwenda kuwatembelea watoto wenye ulemavu au wenye mahitaji maalum katika kituo cha kuwalea watoto katika Jeshi la Wokovu, niliamua kuchukua muda wangu na kwenda kuungana nao. Kwa hiyo ninawahimiza na wengine ambao wanaona kuna wengine ambao wanawiwa au wengine ambao wako tayari au wana muda au wana mchango wote, wao wanakumbuka kufanya ibada za namna hii, kwa sababu ibada za namna hii ni zile ibada halisi kabisa. Nashukuru sana.
Katika kuhitimisha wiki ya Bandarini SACCOS ambayo imeanza tarehe 20 na inatarajia kukamilika tarehe 25 mwezi huu wa Novemba 2023. Imekuwa na wiki nzuri kabisa ambayo iliandaa kwa ajili ya kuhakikisha inachagiza msingi namba 5 na msingi na namba 7 kwa kuhakikisha inatoa taarifa, lakini vile vile inajali jamii iliyoizunguka. Na katika kufanikisha hayo imefanya matukio mbalimbali katika mikoa ya Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa upande wetu sisi tumeweza kufanya shughuli za kijamii katika hospitali ya rufaa ya Temeke, lakini pia na kituo cha afya cha Bandari. Kutoa misaada ya vifaa mbalimbali vya kusaidia watu wanaohitaji kupata huduma katika kituo cha Bandari ili waweze kunufaika. Moja ya vifaa ambavyo tumetoa ni wheelchair mbili ambazo zimeweza kwenda mahala pale, lakini pia tumetoa mashuka kama ambavyo mahitaji ya kituo alikuwa ametaka, lakini pia tumetoa vifaa vingine vinavyoweza kusaidia watu kuweza kuchangia damu. Kipekee kabisa nipende kutoa shukrani kwa watu wote ambao wamewezesha shughuli hii, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ambao ni wanachama wetu, lakini pia viongozi, wafanyakazi na watendaji wa Bandarini SACCOS. Na zaidi ni mshukuru mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ambaye anatoa mazingira wezeshi ya kutoa ruhusa kwa wafanyakazi, lakini pia kuwawezesha wanachama ambao ni wafanyakazi wake kuweza kuwa na vipato ambavyo vinasaidia kuwezesha Bandari SACCOS kuweza kuwa na kipato cha kuwezesha kufanyika kwa shughuli hizi. Tukielekea kwenye mwisho wa maadhimisho ya wiki ya Bandarini SACCOS, leo tumeshiriki shughuli mbalimbali za kujali jamii katika hii shule Salvation Army, ambao tumeweza kutoa misaada mbalimbali kwa hao watoto wenye uhitaji maalum, ikiwa ni pamoja kutoa vifaa vya michezo na vifaa visaidizi vya kuweza kujikimu katika mahitaji mbalimbali. Lakini vile vile Bandari SACCOS imeshiriki zoezi la kupanda miti katika eneo la ofisi yake, lakini pia katika eneo la hii shule ya Salvation Army ambapo miti ya matunda mbalimbali, lakini pia na miti kwa ajili ya kustawisha hii hali ya mazingira ya hii shule imeweza kupandwa.
Chukue nafasi hii ya kipekee kuwashukuru sana Bandari SACCOS kwa moyo wao wa pekee wa kujitoa kwa watoto hawa.
Si kwa mwaka huu tu, bali kila mwaka hawa wakiwa mstari wa mbele kuipa shule hii kipaumbele, shule yenye watoto wenye ulemavu wa viungo. Na kumbuka mwaka juzi walikuja shuleni hapa kwa ajili ya kula chakula cha mchana na watoto na kuwaletea mahitaji mbalimbali, lakini pia mwaka jana wakafanya hivyo, wakawachukua watoto ambao watoto wengi wao wanatoka mikoa mingi ya Tanzania ambao mingine haina bandari, wengine haina bahari, wakawachukua watoto na kuwapeleka katika bandari yetu na kuona jinsi bandari yetu inavyofanya kazi, na isitoshe kuwapatia watoto 50 bima za afya. Kwa kweli ni moyo mmoja wa kipekee sana, na vivyo hivyo hawajachoka, na mwaka huu wakaona ni vema wawaletee watoto vifaa vya michezo mbalimbali pamoja na jezi pamoja na tracksuit. Kwa kweli tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Nichukue nafasi hii tena kupenda kuwahusia taasisi mbalimbali, NGOs na mtu mmoja mmoja, yani mtu binafsi, kujitoa kuiga mfano wa Bandarini SACCOS ambao mara nyingi sana walikuwa wakiwakumbuka sana watoto hawa wa Jeshi la Wokovu, watoto wenye ulemavu wa viungo pamoja na ngozi. Kwa kweli wamewaona kwamba hawa ni watoto pekee wa kuweza kuleta sadaka yao, kitu ambacho wamekiandaa kwa mwaka mzima. Wameona fungu lile la 10 walete Jeshi la Wokovu, na sisi tunawaombea sana na tunawashukuru sana, na tunaona kwamba mbele yetu kuna picha, kuna jambo kubwa watalifanya hapa Jeshi la Wokovu, na sisi tunawaombea na kuwatakia kila la heri. Asante sana.
Kipekee kabisa kwa niaba ya makao makuu na uongozi wa Jeshi la Wokovu Territory ya Tanzania, niwashukuru ndugu zetu wa Bandarini SACCOS kwa ajili ya kuamua kuja kututembelea na kuwatembelea watoto hawa ambao wanahitaji watu tofauti tofauti kwa ajili ya kufikia mahitaji yao. Tunashukuru kwa ajili ya zawadi ambazo wametoa kwa ajili ya watoto hawa, vifaa vya michezo, lakini pia wamekuja kushiriki chakula na vinywaji pamoja na watoto hao. Ningependa nitoe rai tu kwamba kwa Watanzania wenzangu ya kwamba watoto hawa wana uhitaji si tu wa pesa, lakini wana uhitaji wa watu hata ambao wangetamani kusikia wanasema tunakupenda, tunawajali na tunawaona wao kama watoto sawa na watoto wengine.
Kama wanafunzi tumefurahi kwa hiki mlichokifanya, na pia na wafanyakazi wengine wamefurahi hiki ambacho mmekifanya. Mmejitolea, kwa pale mlipojitolea Mungu akawabariki. Hivi vifaa mlivyotuletea vya mchezo vitatusaidia sehemu nyingi. Maana huku sisi huwaga tunafanyaga mazoezi ya kwenda michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, tenesi, huwaga tunafanya na tunaendaga kwenye mashindano mbalimbali, huwaga tunashinda. Kwa hiyo kwa hivi mlivyotuletea vifaa vya mchezo vitatusaidia kufanyia mazoezi. Nacho washauri watu wengine waige mfano wa Bandarini SACCOS ambacho wanachokifanya na wafanye hivyo hivyo, Mungu atawabariki sana sana.